Umekunywa uji wewe mwenyewe asubuhi ya leo, na ndaona kikombe ndio unapeleka kwa mdomo. Asante sana, Yesu ni Bwana.
Amen.
Tunamshukuru, tunamuinua.
Amen.
Hakuna mwingine kama yeye.
Amen.
Niambia Mungu asante, narudishia Mungu asante kwa maana alinifufua na akanirudishia uhai.
Ndio. Asante. Ndio. Ehe.
Oh.
Ndio mama. Sasa ninaona unakula. Una chakula ambacho unakula unasikia namna gani?
Nimesikia hiyo kwenda kukua chakula, lakini chusi ya kukua chakula.
Huku unakula chusi? Asante sana.
Nafurahi siku ya leo kwa kututumia nabii wa Mungu.
Angara kasete. Ambaka yono charer konda teroreti.
Nafurahi kwa kurejesha mama yangu.
Angara kan. Ambaka yoku yonyan.
Nafurahi.
Angara kan.
Mamangu angekuwa wapi?
Kata mona babo nyanya.
Mamangu angekuwa wapi?
Kata mona yo nyanya.
Na sisi tungekuwa wapi kweli kama sio Mungu?
Kata kemi chanya nyaba nyaman tama teroret.
Na kama tungejua Mungu, mamangu angeenda.
Tama kengita cha teroret. Kata me yoncha.
Angekuwa ameenda kabisa.
Kata kiwa nyaba nyaman.
Tulikuwa siku ya Jumatano
Kiasis nyaba Jumatano.
saa 12,
Tole saa 12 menun.
mamangu akatoka nje.
Nguyo nyal tisang.
Akakuja kukaa hapo.
Nguta basala ten.
Akasema munishikilie nikae chini.
Kemala namanda tabangwin.
Tukashikilia akakaa chini.
Yana macha kumbur ngwin.
Damu ilikuwa inakimbia sana.
Kiria kisan nyoman.
Akaitisha maji.
Tukla gonopal.
Tukakaa kidogo, akasema munifinye mgongo.
Ita pala tangla berapa tal.
Akasema munifinye, tukafinya mgongo.
Kela beranda ke beracha.
Kidogo miguu, kidogo makoti, kifua.
Kita kela gelien. Kita kutungai. Kutakat.
Akatusumbua sana.
Khusus cha nyoman.
Na anaanza kusimia.
Aku tor kemesta.
Nikarudi kushika roho.
Ayi melana mukulai.
Amenyamaza.
Kesa.
Nikajua ameenda.
Angi twala ki kuwa.
Nikashika uso.
Anna mola takat, wala takach.
Nikarudisha ngozi ya macho.
Ayo kwa kwani chi, anna mailan to kong ayo kwan.
Haiteremuki vizuri.
Makura kunya nyakaram.
Nikamuuliza babangu, hii mama ameenda.
Ata babonyan. Ki wayo tan.
Tukapiga nduru nje.
Yeri rie ja sang.
Majirani wawili wakakuja.
Kukwa para rishwalo den.
Akaniuliza hivi ni nini mbaya?
Kilenja na hivi nani kayanya.
Nikamwambia mamangu ameenda.
Amo chala ki kuwa yonyan.
Wakaingia kwa nyumba.
Kulutuka.
Wakafungua hiyo macho.
Kungang kwani chai.
Wakaona.
Kasuwa.
Akasema ameenda kabisa.
Kumala ki wanyoman.
Na ndugu yako ako wapi?
Amo na werun kwa.
Nikamwambia sijui.
Amo chala mongi tanye.
Wakatoka wakaenda kutafuta.
Kepa be chika ba yar.
Na wakalete.
Aku mete.
Na wakaingisha kwa nyumba.
Aku lunyi deka.
Nilipofika nyumbani,
Tigora la kawu.
akanifungulia mlango,
Ya twala ko kat.
akaniambia ingia huko ndani.
Kilinda ang lite kakan.
Nilipoingia ndani, nikaona mama yangu amelala.
Atin ko lita kang. Asiwa yo nyak migruwai.
Nikaona madada yangu analia.
Asiwa pipi chala miklochot.
Nikauliza mnalia nini?
Alenja ambane to lochokwa.
Mama hajakufa bado anapona.
Alenja tamanya kimayo kasapai.
Nikatoka nikaingia nje.
Angun chaga tang sang.
Na nilikuwa nimejua tu mama amekufa.
Ikong kitala ki mayo.
Sikutaka kuonesha dada yangu mama amekufa.
Omga porgine pipi chala ki mayo.
Hapana.
Ewo.
Nikakaa nje na nikalia
Ambura sanya lokan.
kabisa.
Aloka nyoman.
Nikajihurumia sana.
Ashonja ka nyoman.
Ni mzima sasa, usilie.
Miyo nyo karam yenyu melo.
Tunasherehekea kufufuka kwa mama. Jana, endelea kueleza.
Ilikuwa siku ya Jumatano wiki ile ingine.
Kiasis nyobo Jumatano wiki na kiwer.
Tulikuwa nyumbani, hakuna neno.
Kimicha kau kale maminye ng'alyon.
Tulikuwa salama.
Kimicha nyo karam.
Hata nikachimba kaviazi ilikuwa kwa shamba hapo.
Hata tapala viazi njo kimi parenyan.
Ili nifanye mbegu.
Tagal kukasu.
Na tukaongea tu na yeye.
Keng'alana cha pan konyinde.
Mama saa 12 akateremuka kwenda kujisaidia.
Kuwo kung'arakei.
Kufika huko, Kumbe alizidiwa na ugonjwa.
Ini kirel walini. Kita kiwo kuchirma.
Na huyu mama hasemi.
Amamwau yeyote ni.
Nikapata mama anatetemeka.
Apota na yonai.
Pia na kuhema.
Akimi kumung'atya.
Alikuwa akipumua zaidi.
Kimung'atya.
Basi mimi nikachukua polepole
Kanyana na matanyinde mutu.
mpaka kwa nyumba.
Mpaka ka.
Nikaweke mahali kwa nyumba, mahali iko kitanda.
Atana nyinde bina lepara ya tabita.
Na hii kitanda ni ya kuunganishwa mabenchi.
Apara ya kinyoki kinamya benches.
Basi akakaa hapo.
Kanyana kumbura tani.
Akaniambia sijisikii vizuri.
Ane molim tena.
Nikamwambia imekuwaje mama?
Amwacha kale kunenya yo.
Akaniambia nasikia viungo vyote.
Amwa ani le ngisut kala wur kichiria.
Mwili yote sijisikii.
Borta la wur molim china nyeke.
Nikatubu kwa ajili ya familia yao.
Tabarakuta kata.
Nikatubu kwa ajili ya familia yetu.
Tabarakuta kata ncha.
Mama anazidi kuwa mbaya zaidi. Kufikia saa 5.
Kurelde saa 5.
Mwisho mama akasema lete maji.
Kamwa yetana ile kono pang.
Tukapatia maji.
Yetana cha pang.
Akakunywa.
Kuga.
Tukaambia si ukunywe maziwa mama.
Kelenja meli.
Akasema sitaki maziwa.
Mama kanyecha.
Akakunywa maji.
Kuga pang.
Saa kidogo tena maji.
Boroina tangau.
Baada ya ingine maji.
Boroina tangau.
Baada ya ingine mfululizo.
Kiripke kinomnya.
Kidogo hiyo mama
Nyotangau yonai.
akaita msichana yake.
Kukur cheptanyi.
Akaita msichana mdogo namna hii wa miaka 12.
Cheptanyi mining le. Mwaka 12.
Akamwambia,
Komwochi le,
Esther, wewe umekuwa mkubwa.
Esther, Kiyetunyi.
Sasa umetosha hata kufua nguo yako.
Kibu kaminyi yanyu mukata mukuuna sirengu.
Utakaa na baba yako.
Iburenyi ngokun.
Akarudi mahali mimi niko.
Kuwa kolomitan.
Samson,
Samson,
hii ni wakati wangu.
Boroindo nyanyira.
Wewe umenifanyia yale yote umenitendea
Chai lapai kiwaninyi.
tangu tuishi na wewe.
Katake mangishe ngonyi.
Mi niko nawacha wewe.
Amita bisteninyi.
Akajinyosha.
King'ilkei.
Kujinyosha.
King'ilkei.
Mama akafanya.
Kila kitarar yote na ile nyono.
Wakati huo mama alilala na kutoa ulimi nje na kisha akakojoa na akanyosha miguu na mikono, akatupa miguu na mikono. Mimi nikakunja yeye pole pole, alafu nikaona sasa hii mama ameenda, nikamfunika.
Macho yake ilikuwa namna gani?
Macho alikuwa ametoa nje na hata ulimi alikuwa ametoa nje.
Na hakupumua.
Hakupumua, na kisha povu ikatoka kwa mdomo na mapua.
Na roho hakupiga tena.
Hakupiga tena.
Uliangalia kabisa ukajua mke wako ameondoka.
Totally kabisa, alikuwa amenyamaza, kila kitu ilikuwa amenyamaza. Kabla mama hajakufa, wakati amezidiwa zaidi, nikachukua hatua ya kupiga simu, nikatafuta network, nikapiga simu. Senior pastor akanipigia, nikamwambia mama ako amezidiwa zaidi na sijui itakuwaje. Senior pastor akaandika message kwa nabii wa Mungu.
Ndio.
Hiyo message haikuchukua masaa, ikajibiwa mara moja.
Ndio.
Mimi kupokea simu nikaambiwa na nabii wa Mungu Nikaambiwa soma hiyo message, na naambiwa Mungu ameongeza neno ya kwamba it is well.
It is well.
It is well.
Na ukapokea hiyo neno namna gani?
Nikapokea hilo neno kwa uzito, na nikajua ya kwamba neno ambalo limetoka katika kinywa cha nabii lazima iwe tik.
Ndio.
Wakati niliambiwa na pasta yangu ya kwamba imekuwa it is well,
Tikimwan pasta nyale. Le tikikuten.
mimi nikasema kuna nini ingine tena?
Amwa le takimini anga napo.
Kuna nini tena inashinda?
Takimini anga napo nyaltini.
Na imesemekana sawa sawa.
Akikemwa le sawa sawa.
Nikaambia watoto wache tuabudu.
Amwacha moning le kiabudu na.
Kuna msichana yangu aliongoza sisi kwa kumtukuza Mungu.
Mi chepto nyakonga kindoite chambe
Akaimba tu, damu yako mwana wa Mungu, damu yako inaweza yote, damu yako mwana wa Mungu, damu yako inaweza yote. Mungu akashughulikia ile message ya pasta yangu.
Shughulika torore ujumbe kutoka pasta nyan.
Alitumanisha hivi, ikarudi hivi.
Kiyonda le.
Pasta yangu akatuma hivi, akasema soma hiyo message.
Pasta nyan le. Chana mana ngaliota.
Na mnabii wa Mungu amesema it is well. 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 Tukamaliza saa moja.
Kewanga sa konga.
Tukachukua nusu ingine saa na madakika juu yake.
Kewanga nusu ngo sa. Kopa ngo dakika barakunyi.
Tukaona mama akakohoa.
Keswaja yote nai.
Huyu mama alikufa kitu kama saa 6.
Lenye toki ma yote ni saa 6.
Message yenyewe ilikuja saa 6 na dakika 51 na sekundi 30.
Kala kuti. Kimu saa 6. 51 kwa sekunde 30.
Hiyo message ikakuja.
Kwa kutino le.
Hapo sasa ndio tukaanza kusherekea.
Ketoro chaya ni keshereke.
Lakini mama alikuwa amekufa kitambo.
Ki manyu yote na.
Wakati mama sasa alikohoa, akapiga chafya.
Atino ni kirali yote.
Baada ya masaa mawili.
Taki wansa tulodenye.
Wakati alipika chafya
Yatini kiriana.
akapumua kidogo.
Kumungite.
Tukaongojea,
Yakanga cha.
hatukushika.
Manama chanye.
Tukufungua hiyo nini malazi.
Manganga chanye marangeti ne chai.
Akapumua sana.
Kumungya.
Akaanza kupumua.
Kutar kumung.
Mi nikaenda hapo.
Dadi ma chatini.
Nikafungua hiyo siti na kutupa kando na blanketi.
Siti na. Kanga marangeti.
Akaniangalia.
Kita apa namin?
Nikaona hiyo macho imerudi kidogo.
Asa kwa jidali ki kuyoga ke.
Akaniambia nimshikilie akae chini.
Kemala na manda to pangu.
Akaniuliza, ni nani amenirudisha?
Kita panin. Ngani ke yo panin.
Nikamwambia ni Yesu.
Ama chala Yesu.
Akarudia tena. Akaniuliza tena mara ya pili,
Kita panin ke nyilatin.
ni nani amenirudisha kwa nguvu?
Ngani ke yo panin na bawesha.
Nikamwambia ni Yesu.
Ama chala Yesu.
Akasema, oh, Mungu wa Nazareth.
Kumala torore nyaba Nazaret.
Tukasherekea.
Ya sherekeana cha.
Hata mpaka saa hii bado tunasherekea. Narudisha Mungu shukurani kwa kutuma nabii wake.
Ayo kina torore sere.
Wa nyakati wa mwisho wa kufufua wafu.
Wa nabii. Mungu wa nabii. Jehova.
Mungu wa nabii.
Mungu wa nabii. Jehova anafufua. Mungu wa nabii. Jehova
anafufua. Mungu wa nabii. Jehova anafufua.
Ile yote mlisikia hapa ni namna hiyo.
Lowurchoni kalme kwamba yete lata nyoni.
Kwa hivyo tushukuru hii Mungu yetu ya nabii.
Keyokina tororet nyoni bo wer koyon sere.
Tujue leo.
Akengitu ye.
Na tujue leo.
Akengit asetele.
Hii Mungu ya nabii.
Tororet nebo wer koyondo tororet.
Ni Mungu ya kutisha.
Tororet
Kwa hivyo sasa Dunia mzima.
kanyone ye. Amwachina ng'weny
Mungu ya nabii ndio Mungu.
La tororet
Kwa hivyo mimi narudishia Mungu asante.
Ayokina tororet sere.
Arudisha Rosa ile ilikuwa ngeosa saa hii.
Nyokeyoki Rosa nyokata kinin ye. Nyokeyoki support.
Na kwa sasa
akomba ye.
Turudishie Mungu hii yetu hii.
Keyokina tororet nyonyetenye.
Asante.
Sere.
Alafu mjue hakuna Mungu mwingine kama hii ya nabii.
Tongitele mami tororet ang'tanyo la kibo wer koyon.
Na leo kila siku mimi nilikuwa ongei Kiswahili.
Asis bila pai mang'ala Kiswahili.
Amenitendea mpaka nimeongea na nyinyi.
Kiswahili.
Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you. I'm a medical person. I'm the deputy medical director.
Kilota tinyole ripinda pita kisomanchi daktari ngala daktari lawur.
Deputy Medical Director of Medical Services.
Amba ngala cha executive.
Senior consultant surgeon.
Wowo amba kasi cha executive.
And Moi, at Moi Teaching and Referral Hospital.
Amba Moi Teaching and Referral Hospital.
With an experience of more than 20 years.
Kala kosomita ngala choni mwaka 20.
In fact, today,
ata nyetele ye,
I should be operating patients at the referral hospital.
Kala akarera picha kapisote amba referral hospital.
That's why I'm here today.
Kanyi no mita yuye.
Nowhere in the medical literature
Maminye amba ngala cha executive
where somebody has come back after 2 hours, nearly 2 hours. Somebody whose heart has stopped.
Chinyo naki mapianya kasi
The lungs have collapsed.
Kikuwanye chile
And most probably the blood have clotted in the blood vessels.
Kikinomye chile kisanga chembeper.
Brain death have said the brain have died.
Kikima abanyi leba akili nye.
Nowhere in the whole world.
Kimakiminye Amba ng'weny kimukul.
That's why I thank the mightiest prophet of the Lord.
That
this history, science, whichever subject you mention or field you mention has been changed.
Amba lamba historia amba sayansi amba kiwanga tugul kala ya kayonyo.
Revival, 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 revival. Let me just explain to you briefly
Nyamwoe kwamba teng'eun
why Rosa had to cough
lakiranosa ambane Akuryon.
and sneeze. Because the lungs had collapsed.
Amba lakikiwonya chile sosokachi.
So she had to jumpstart the lungs to cough. Yeah. And for Duration.
Akomo boroindo
There is no machine that can jump start even the heart.
Mominye mashini nyong'ete mukuleu.
This is a mighty miracle.
Peng'emchin.
Hey, people of Cheparten, I am your son.
Bibo Cheparten. Achamondo
You know me so well.
Engutani
I was born here.
Kikisichani Angutani Kwasomana
And you understand me. I schooled here. And therefore what I'm speaking to you today
Atakini mowekwa Kinyopaman.
is so right. Is so true.
Paman.
That there is a prophet in the land. Hey.
Asante Mungu. Turudishie Mungu asante. Mungu ya nabii. Kama angekuwa sio Mungu ya nabii, Rosa angekuwa wapi? Angekuwa anaoza saa hii. Lakini nabii, Mungu ya nabii akarudishia uhai mpaka, alafu mjue Mungu iko ya nabii.